Na fresh fresh safi, nashukuru yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mungu aliumba mbingu na nchi. Tumemwomba Mungu ana Simba, matokeo yake ndo kama tuliyoona, dua zimekubalika kupitia hata shehe mkuu jinsi alivyokuwa anahamasisha na nini, imetusaidia japo Lupaso ilikuwa ngumu, magoli yaingie. Leo ile barabara la Lupaso kukosa kosa, nafikiri vitu vyote vile vimesafishika na mvua. Wana Simba wengi tumeroa, Mungu katuona, tumepata matokeo mazuri hapa, tunamshukuru sana Mungu kakaangu.
Sawa, mlianza msimu sio kwa vizuri sana, maneno yalikuwa mengi sana hasa kwa wachezaji wajitumi, lakini leo wameonyesha performance nzuri sana. Unadhani imechangiwa na nini?
Amna mwaka ambao tumefanya vizuri Simba Sports, tumeanza ligi vizuri kama mwaka huu. Ukiangalia mwaka jana sisi tulianza kwanza na kupigwa na kupigwa na kupigwa na kupata sare, lakini mwaka huu hamna timu yote sisi ilipata pointi 3 upande wetu. Kwa hiyo sisi tulianza vizuri kama kawaida tu, sema ni upepo tu wa watu tu ambao walishazoea mazingira yale kwamba lazima tuwe tunashinda magoli mengi, wakaona labda tunapata goli chache kidogo, wakaona labda tuko vibaya, lakini kumbe tuko vizuri, tofauti hata na mwaka jana kakaangu.
Okay, sawa. Ni mchezo wa pili pekee kwa mwalimu Pablo. Wewe unaonaje performance ya mwalimu aliyopita pamoja na huyu ambaye yuko sasa hivi?
Ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano kama ukiangalia jiwe labda na mkate tu wa kawaida, ukiangalia ni Spain ambaye unajua kabisa kaja kwa ajili ya kazi maalum. Ukiangalia kama timu yetu yote jinsi ilivyobadilika, kama vile imetiwa ndimu sio ya aina gani. Wachezaji wote wanajipenda, wanajituma, wanapendana, yani timu imebadilika, ina nguvu sana, viongozi wote wako pamoja, wameshikamana. Yani kuna kitu fulani huyu kaja kama kukiongezea. Nafikiri yote kwa yote viongozi wetu walitumia busara sana. Wakati wenzetu wao wanaomba ushauri Spain, sisi viongozi wetu wameona wale wa Spain wawalete moja kwa moja tukae nao, na kweli tumeona Spain ni kitu cha aina gani. Vitu viwili tofauti, yule aliyokuwepo na huyu aliyokuwepo. Huyu yuko juu sana, yuko juu sana. Angalia kwa mfano mechi imeisha, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wako sabu, wengine hawajacheza, tumewaacha bado uwanjani, bado wanafanya mazoezi. Tofauti na yule wachezaji ambao walikuwa hawachezi na nini, wakuti kama jinsi huyu wanavyoendelea kuwafanyisha mazoezi kaka.
Kwa hiyo tunaweza tukasema matumaini ya kuchukua kombe la shirikisho bado yapo au yamepotea?
Sio kwamba tunasema matumaini ya kuchukua kombe la shirikisho. Si target yetu ilikuwa ni kuchukua hata kama kuna uwezekano kombe la Afrika. Je, unachukua kwa staili gani? Kwa hiyo ndio maana viongozi wetu wameangalia wao wapate mwalimu mwenye uwezo. Unajua kama timu tulocheza nao hawa, hii ni timu ya jeshi la anga kule Zambia. Kwa hiyo na yeye alikuwa anajua kabisa anacheza na timu ambaye ni jeshi la anga la Zambia. Kwa hiyo niwe na timu ya aina gani? Kwa hiyo akajua kabisa atumie mbinu gani, na kweli ishara Mwenyezi Mungu amejalia. Siku mbili hizi nilibahatika mimi kwenda maeneo ya Coco Beach kumuona huyu mwalimu jinsi anavyowafundisha wachezaji. Alibahatika kuingiza katika maji pale, wakawa wanacheza mpira wakiwa ndani ya maji. Kwa hiyo kumbe lengo lake alikuwa anajua hata kama mvua itanyesha timu itakuwa na uwezo wa kucheza mpira vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamekuja kutubadilisha wana Simba. Tukicheza mpira katika viwanja ambavyo havieleweki, acheze na wachezaji wa staili gani? Tukicheza katika viwanja kama vya maji maji kama hivi, tutumie staili gani? Hicho kwa yote namshukuru sana Mungu ametuletea mwalimu ambaye atatupa burudani sana, wana Simba tutaendelea kuenjoy kakaangu.
Sawa, una salamu gani kwa watani zako wa jadi Young African kwenye mechi za ligi kuu ambazo zinakuja, lakini pia Azam Sports Federation Cup?
Mimi sina ushauri wote kwa watani zangu isipokuwa wahakikishe nao wawe na tini nao.